Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya biriani ya nyama nzuri sana na rahisi sana kutengeneza. I hope mtapenda. Kama utapenda usahau kulike video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Na kama wewe ni mpya usahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata recipe zangu zote mpya. Mwanzo tutaanza na kukaanga vitunguu. Niko na vitunguu nusu kilo nimekatakata kama hivi unavyoona. Kaanga mpaka zikuwe golden brown. Toa kwenye mafuta na uweke kwenye sahani. Kisha baada ya hapo utakanga viazi. Viazi vangu nimevichanganya na rangi na nimetumia viazi vitatu. Kama unavyoona nimekatakata nikaziwekea rangi ya yellow, na sasa nitachoma, lakini sitoziivisha. Nitavipika tu mpaka ile rangi iweze kukauka. Baada ya hapo utachukua sufuria yako, utaweka mafuta kiasi kama vijiko vitatu vikubwa hadi vinne vikubwa. Kisha utaweka kitunguu saumu kijiko kimoja na nusu kikubwa, kitunguu tangawizi kijiko kimoja kikubwa, na utachanganya. Baada ya hapo utaweka kijiko kimoja kikubwa pilau masala na utachanganya tena. Kisha utaweka paprika nusu kijiko kikubwa na utachanganya. Alafu utaweka vitunguu maji ulivyokanga, utaweka kidogo mwanzo, utachanganya. Alafu baada ya hapo utaweka tomato nusu kilo nimeisaga. Kisha ninaweka na tomato paste vijiko vitatu hadi vinne vikubwa. Koroga vizuri. Kisha ninaweka supu ya nyama. Nyama yangu nimeichemsha mwanzo na hii ni supu yake. Ninaweka vikombe viwili vya supu na koroga, alafu nitafunika na nitawacha ipikike kama dakika 8 na moto uwe mkubwa. Baada ya hapo utaweka yogurt ama maziwa mala kikombe kimoja na utakoroga vizuri. Kisha utaweka nyama yako uliochemsha. Baada ya hapo utaweka viazi na utaweka na vitunguu maji vilivyobakia, utakoroga vizuri. Alafu utaweka biriani masala na utakoroga tena vizuri. Kisha utaweka na chumvi kiasi. Baada ya kuweka chumvi ninakoroga tena ili chumvi iweze kuchanganyika. Kisha nitafunika na nitawacha ipikike kwenye moto mdogo dakika kama 25 ili kila kitu iweze kuiva vizuri. Kwenye sufuria nyingine niko na maji kama mnavyoona, nimeweka na chumvi. Nitawacha ichemke. Ikishachemka nitaweka mchele ambayo nimeiosha na kuiroweka dakika 15, na mchele nimetumia vikombe vitatu na nusu. Utakoroga kisha utawacha ipikike mpaka iwe karibu kuiva, lakini isiive. Kisha utaitoa kwenye maji, alafu utaweka mchele wako uliopika kwenye sufuria tena kama hivi. Mwanzo utaweka nusu ya mchele wako. Baada ya hapo utaweka mafuta vijiko viwili, na mafuta ninatumia ile nilokangia vitunguu. Pia mafuta nilopikia nayo mchuzi wetu wa biriani ilikuwa ni ile ile nilokangia vitunguu.
Kisha ninaweka rangi ya chakula ya orange na ya red. Baada ya hapo ninaweka mchele wangu uliobakia mpaka nimalize wote. Kisha nitaweka tena mafuta vijiko 2 vikubwa na rangi ya chakula ya yellow na red. Utafunika kwa kutumia baking paper na kifuniko na utaipika kwenye moto mdogo kama dakika 15. Na hapa kama mnavyoona naonyesha biriani yetu, mchuzi wetu uko tayari ama rojo letu la biriani liko tayari, na kama mnavyoona viazi pia vimeiva vizuri. Mwisho ninaweka dania kwa juu na ninafunika na ninaiwacha. Na mchele wetu pia uko tayari kama mnavyoona umeiva vizuri. Na sasa baada ya kupakua, kama mnavyoona naonyesha nyama ilivyoiva. Mwanzo tulichemsha na kisha tukaipika tena kwa dakika 25. Kama mnavyoona imeiva vizuri sana. Na kama mlivyoona hii recipe ni rahisi sana kutengeneza. I hope mmependa, na kama umependa usisahau kulike, comment na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Na kama wewe ni mpya usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayopost. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.